Mmewahi muona mtu kwenye eneo mnalokaa anaanza kufanya jambo ambalo nyinyi mnaona kabisa ni jambo ambalo haliwezekani, na kwanza mnamshangaa hata anapoanza kufanya jambo hilo, mnamwona ni mtu wa ajabu sana. Lakini cha ajabu ni kwamba hamuone kukata tamaa na wala hababaiki na uoga wenu na maneno yenu dhidi yake, na baadaye mnamkuta amepata mafanikio makubwa zaidi kuliko jambo nyinyi ambalo mlikuwa mnaamini kwamba haliwezekani. Au labda tutolee mfano, unaishi eneo ambalo naona kuna binti mzuri sana ambaye mmemtafuta kwa muda mrefu sana, lakini anawatoa nje. Alafu anakuja mtu mgeni kabisa ambaye hamkumtarajia, ni wa kawaida sana kwa macho yenu, na anaanza kumfuatilia, mnamcheka, mnaona anapoteza muda, lakini baada ya muda mnaona anaoa na anakuwa mke. Sasa katika kitabu cha The Secret Letter of Success, The Secret Letter of Success kinakuja kutoa siri kwamba sio uchawi, sio kwamba anapiga vimbola, ila kuna siri nzito ambazo mtu anakuwa nazo mpaka anapata mafanikio makubwa. Nia ya kufanikiwa, siri ya kwanza ya kitabu kinatufafanulia hilo, lakini pia imetoa funzo la muhimu sana la mfalme mmoja alikuwa anaitwa King Leopold wa pili aliyeongoza Ubelgiji mwaka 1865 hadi 1909. Anasema kwamba mwaka huo Ubelgiji ilikuwa nchi maskini sana na ilikuwa yenye uchumi wa kawaida mno. Mfalme huyo alipambana sana, alizunguka dunia yote kutafuta namna ya kuikomboa Ubelgiji katika hali inayokabiliana nayo. Lakini akaja kubaini kwamba nchi pekee ambayo inaweza ikampa rasilimali za kutosha za kukuza uchumi wa Ubelgiji ni taifa la Kongo ambalo lipo Afrika. Lakini kipindi kile Uingereza ambalo ndilo lilikuwa taifa kubwa kuliko yote nchini Ulaya liliitawala Kongo, lilimpiga Ufaransa, lilimpiga Ujerumani, lilimpiga Italia, alafu lenyewe likawa linaiongoza Kongo. Kwa maana hiyo King Leopold kwa haraka haraka ni kwamba haiwezekani yeye kuwa miongoni mwa watawala wa Kongo. Lakini King Leopold yeye aliweka nia, akasema mimi Kongo lazima iwe yangu, na akaivaa ile nia. Mwaka 1876 King Leopold wa pili aliitisha mkutano mmoja ulikuwa unaitwa Brussels Geographical Conference ambao ulianzisha International Africa Association, ambalo jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kuondoa utumwa Afrika ambao ulikuwa unafanywa na Uingereza. Jambo la pili ni kueneza ustaarabu na kuchochea free trade, kitu kilichompa umaarufu mkubwa zaidi. Mwaka 1884 hadi 1885, baada ya Berlin Conference ya Otto von Bismarck, baadaye King Leopold akaja kuchaguliwa kwa ufanisi wake na kupitishwa na Berlin Conference kuwa yeye ndiye mtawala wa Kongo, na hatima yake ilitimia. Na Uingereza ikatupa mbali zaidi huku ikawa ikapewa Niger. Ujerumani wakachukua Togo, wakachukua Kameruni, wakachukua South Africa, na yeye akapata rasilimali za kutosha ambazo aliinua uchumi wa Ubelgiji. Nia ndio iliyomsaidia kwamba naweza kufanikiwa na kweli kufanikiwa. The Secret Letter of Success inatupa sababu ya pili, inasema tamaa ya roho, kwamba kitu kinachomfanya mtu huyo ambaye wanaona hawezi akafanya na akafanikiwa ni tamaa ya roho. Sasa kitabu kinasema The Secret Letter of Success, the 35 Message of Success. Inasema kwamba tamaa ya roho sio ile tamaa ya ngono na wala sio tamaa ile ya kutamani kumroga aliyekushinda ili wewe upate. Hapana, lakini tamaa ya roho ni kutamani kufanya jambo tofauti ambalo wengi wameshindwa. Unataka kuwa bora kuliko wengine, hivyo unakimbilia kulifanya lile ambalo wengi wanaona haliwezekani, ili wewe Ulipate, una tamaa ya kulifanikisha wewe ambalo wengi wamelishindwa kulifanya. Hapo namkumbuka Joel Nanauka aliwahi kusema kwamba mafanikio ni kukimbilia kutatua changamoto, lakini kufeli ni kukimbia kutatua changamoto. Kwa tamaa ya moyo inaweza kukufanya upate mafanikio makubwa zaidi, kulingana na kitabu cha The Secret Letter of Success. Na jambo la tatu ni kujifunza kupitia makosa na sio mambo mazuri. Yaani ni jambo la kawaida sana ambalo unaweza ukashangaa zaidi. Sasa kitabu kinasema The Secret Letter of Success, the 35 Message of Success. Inasema kwamba kujifunza mazuri pekee hakuwezi kukufanya uwe bora, bali kujifunza vyote. Unapojifunza makosa yaliyowahi kufanywa na wale waliopita njia kama yako na ukayafahamu vyema, basi atakusaidia sana namna ya kuyakwepa ili uwe bora zaidi na usikosee na wewe. Kwa wale watu wanaofanikiwa ni kwamba wao wanahangaika na nyinyi mliofeli na nyinyi mnaoogopa, wanagundua udhaifu wenu, nyinyi mnaogopa kujaribu, lakini mmejiaminisha kwamba haliwezekani, na wanaangalia makosa mlioyafanya ni yapi, alafu wao wanapita njia tofauti na mlizopita nyinyi na wanapata mafanikio ambayo nyinyi mtawashangaa.